Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Hawezi kusema wala hawezi kufanya mtume yoyote ambaye amekabidhiwa utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipokuja na dawa ya Allah, anaambiwa awaambie wafuasi wake au awaambie wale makafiri waliokuwa dhidi ya Mtume Muhammad, waliomtaka wawe na ubia katika kuabudu, kwamba mwaka huu tutaabudu Mungu wako, mwakani na wewe uje kuabudu Mungu wetu. Akaambiwa, kul Muhammad, sema inni umirtu an a'budu Allaha, mimi nimeamrishwa ibada zangu nimtakase Allah, ni muabudu Allah, mukhlisan lahu dina, hali ya kumtakasia dini. Wa umirtu, na nimeamrishwa kama kiongozi, an akuna awwalal muslimin, nionyeshe mfano kuwa ndio mimi Muislamu wa mwanzo mwenye kusalimu amri. Lililo haramu niwaonyeshe wafuasi wangu kwa vitendo, hili ni haramu. Aliloliamrisha Allah nilionyeshe kwa vitendo kwa wafuasi wangu, hili ameliamrisha Allah. Ndiyo maana Bwana Mtume akawa anasimama mpaka miguu inavimba, anaulizwa na mkewe Ummul Mu'minina Aisha, ya Rasulallah, lima tutiibu nafsaka, kwa nini unaisumbua nafsi yako? Wakad ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhambika wa ma taakhar, na ukiangalia wewe umeshasamehewa. Mtume anamjibu mama Aisha, naam, nimesamehewa, lakini afala akuna abdan shakura? Yani mpaka anavimba miguu anafanya hivyo kwa kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Je, ingelikuwa hajahakikishiwa kwamba ameshasamehewa madhambi yake, angefanya ibada kwa kiasi gani? Usishangae sauti imekauka, tukawa bado tuko katika meza hii tunafikisha ujumbe wa Allah. Ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume, miguu inavimba, lakini bado yuko anasimama kutekeleza ibada ya Allah. Binti yake Bwana Mtume Zainab amefunga kamba juu ya dari, alafu anajipachika katika mabega yake, mpaka Mtume anauliza, kamba hii ya nini? Anaambiwa hii ya Zainab binti Muhammad. Ya nini? Anaambiwa hii huwa anapachika humu wakati anaposimama, ikiwa utampitia usingizi asianguke, lakini aendelee na ibada. Kwa hivyo Bwana Mtume anasema wa umirtu, nimeamrishwa, an akuna, niwe mimi Muhammad, awwala almuslimina, mimi niwe wa mwanzo wa wenye kusalim amri kwa Allah.
Mara nyingi tunasema katika aya kama hizi, wewe ni baba, uwe wa mfano katika familia yako, na yule mama awe mfano kwa watoto wake ndani ya nyumba. Wewe kiongozi wa mtaa uwe mfano katika unaowaongoza. Hivyo ndivyo utakavyokuwa uongozi, unakuwa mwepesi kuwaongoza wale unaowaongoza, hutolazimika kuwashikia viboko. Kwa sababu gani? Wameridhika na wanaamini kile unachokisema ndicho unachoishi nacho. Kinyume na hivyo, wakikugundua kwamba ni maneno matupu, hata kama utawapiga kwa bakora, wakiwa mbele yako wataonesha watiifu, lakini wakiondoka mbele yako hawawi watiifu, kwa sababu wewe mwenyewe si mtiifu katika majukumu yako. Wa umirtu, nimeamrishwa, an akuna awwalal muslimin. Qul, akaambiwa endelea useme, inni akhafu, mimi naogopa, in asaitu rabbi, ikiwa nitamuasi bwana wangu, adhaba yaumin adhim, kuna adhabu ya siku kubwa kama nitamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo dini aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anawaambia Makuraishi, anawaambia walimwengu, msipotaka faabudu ma shi'tum min dunihi, kama hamtaki abuduni mnavyotaka kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtakwenda kukiona siku ya Kiyama. Tunakwenda pamoja. Tayib. Kwa hivyo haiwi alafu awaambie watu kunu ibadan li min duni llahi, haiwi hivyo. Walakin kunu rabbaniyina, lakini kuweni waja mliojitolea kwa ajili ya Allah. Ilmu yako itumie kwa ajili ya Allah, cheo chako kitumie kwa ajili ya Allah. Hivyo ndivyo anavyotakiwa awe Muislamu na mwanadamu. Walakin kunu rabbaniyin, ay walakin yaqulu lahum, lakini yule mtume huwaambia wafuasi wake kunu rabbaniyina. Rabbaniyina nini? Qala Ibn Abbas, kunu hukamaa ulamaa hulamaa, kuweni watu wenye hikma, kuweni wanawazuoni, kuweni wapole kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu yenu iwe kwa ajili ya Allah, kwa sababu ya kuwa nyinyi mnawafundisha watu kitabu, kwa kuwa nyinyi mnawafundisha kitabu cha Allah, wale mnaowafundisha wanawaangalia nyinyi. Bima kuntum, kwa sababu mmekuwa nyinyi tuallimuna alkitaba, mnawafundisha watu kitabu. Wa bima kuntum tadrusun, na kwa sababu mmekuwa nyinyi mnakisoma kitabu. Kwa hivyo nyinyi muonyeshe mfano, muwe watu wa Mungu zaidi. Ai bitaalimikum nasa alkitaba, kwa kuwafundisha kwenu watu kitabu. Wa dirasatikum iyahu, na kukisoma hicho kitabu nyinyi, basi nyinyi muwe watu wa Mungu. Wala yaamurukum, haitokei na wala haikupatapo kutokea mtume wa Mwenyezi Mungu ya amurukum, aje kuwaamrisha nyinyi. Wala ya amurukum, wala hawezi kuwaamrisheni an tattakhidhul malaikata, kwamba muwafanye malaika wanabiyina, na muwafanye mitume arbaba. Hakuamrishini kuwafanya malaika wala kuwafanya mitume waungu. Hakuna mtume aliyepata kutokea kuwaamrisha watu wake wawaabudu malaika au wawaabudu mitume kama kwamba ndio waumba, haijapatapo kutokea. Tayib, anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, Anamkanushia Nabii Allahi Isa, aywa ma kana lahu an yaamurakum biibadati ghairi llah, haiwi kwa Mtume Isa awaamrisheni mumwabudu asiyekuwa Allah, malaikatan, iwe malaika au ambiaa au iwe mitume, lianna muhimmata rusuli, kwa sababu kazi ya mitume ad-da'watu ila Allah, kuwalingania watu katika dini ya Allah, wa ikhlasul ibadati lahu, na kuwalingania watu wanapofanya ibada watakase ibada zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo ikaja katika Suratun Nisai, Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ahlal kitabi, enyi ahlul kitabi manaswara, la taghlu fi dinikum, musitie chumvi, musiatie yaliyokuwa hayamo. La taghlu fi dinikum, musiongeze mambo ambayo hayamo katika dini yenu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, wala msiseme kumsemea Allah isipokuwa museme yale yaliyo ya kweli anayoyaridhia Allah. Innama almasihu Isa ibn Maryama, nafasi ya Isa mtoto wa Maryam, museme kweli Rasulullah ni mtume wa Allah, wa kalimatuhu, na ni neno lake Allah subhana, alqaha ila Maryama, alilolitupa kwa bibi Maryam, wa ruhum minhu, na ni roho inayotoka kwake. Faaminu billah, basi muaminini Allah, ndiyo anayestahiki kuabudiwa. Muaminini Allah, aya anayoyasema kuwa ni ya kweli. Wa rusulihi, waaminini mitume yake Allah. Wala taqulu thalatha, msiseme Mungu ni nafsi tatu. Wala msiseme intahu, komeni kusema maneno hayo. Khairan lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Innama Allahu ilahun wahidun, hakika si vingine Mungu ni mmoja tu. Tayib, aya amurukum, hivi mtume wa Allah aliyepewa kitabu na Allah, aliyopewa hukuma na hukumu, akuamrisheni bilkufuri, akuamrisheni mambo ya ukafiri, baada idh antum muslimun, baada ya nyinyi mshakuwa Waislamu, alafu atoke mtume huyo awambieni niabuduni mimi. Haya maneno yanapingana, haiwezekani. Aya amurukum bilkufri, awaamrisheni kwamba mumkufuru Allah, baada idh antum muslimun, baada ya kuwa nyinyi mshakuwa Waislamu. Kwa maana ay aya amurukum nabiyukum bilkufri, awaamrisheni ukafiri, wa juhudin, awaamrisheni kukanusha, wa hadaniyatillah, upweke wa Allah, baada an aslamtum, baada ya kuwa mshakuwa Waislamu, wa dakhaltum fi dinillah, na mshaingia katika dini ya Allah. Wal istifhamu inkariyun taajib, haiwezekani kutokea hilo, haiwezekani kutokea hilo. Kama tulivyotangulia katika darsa la jana, aya inayofuata ni aya inayokuja kueleza thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyopewa na Mola wake, kwa maana mitume yote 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 aliwakusanya Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwamba akawapa masharti: nataka kukupeni kazi ya utume, mtakwenda duniani munifikishie ujumbe wangu kwa masharti, kuna mtume nitamleta katika zama ninazozijua mimi, anaitwa Muhammad. Mtume huyu atakapokuja, kama ni wakati wa Nuhu, Nuhu utalazimika kusarenda, utume wako utamkabidhi Muhammad.
Kama atakuja wakati wa Musa, Musa utalazimika kusarenda, wewe uwe mfasi wa Muhammad. Kama atakuja wakati wa Ibrahim, kwa mitume yote. Ndo anasema hapa, wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyin. Kumbuka Muhammad, wakumbushe wana wa Israeli, hawa hawajui kwamba Mwenyezi Mungu alichukua ahadi ya mitume akawaambia, lama ataitukum min kitabin wa hikma, mimi nitakupeni vitabu. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, mimi nitakupeni kitabu na hikma. Aila min ajli ma ataitukum min alkitabi wal hikma. Imamu Tabari anatuambia almaana lama ma ataitukum ayuha nabiyuna, wakati wowote nitakapokupeni enyi manabii, min kitabin wa hikma, nikakupeni kitabu nikakupeni unabii. Thumma jaakum rasulun, kisha akawajilieni mtume, musaddiqun, akawa anakwenda sambamba na kuyathibitisha lima maakum, yale yaliyomo katika vitabu vyenu. Latuuminunna bihi, nyinyi mulazimike kumwamini mtume huyo. Na ushahidi wa kwamba huyu ndiyo yule mtume tulioambiwa na Allah, asitofautiane na yaliyokuja ndani ya vitabu vyao. Na kimsingi Taurati, Injili, Zaburi ile ya asli haitofautiani na yaliyokuja ndani ya Qur'ani, hasa katika mambo ya tauhidi ya Allah tabaraka wa taala. Sawa eh? Lakini Mayahudi wamekuja kuchakachua, Manaswara wamekuja kuchakachua, alafu wakasema huwa min indillah wama huwa min indillah in yaquluna illa kadhiba. Sawa. Tayib, lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma jaakum rasulun, kisha akawajilieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, akaja kuyathibitisha ambayo nyinyi munayo katika vitabu vyenu. Hiyo ni moja ya alama ya utume wa Mtume Muhammad. Atakapokujilieni mtume huyo, latu'minunna bihi, mumuamini kuwa huyo ni mtume na huo ndio wakati wake. Wala tansurunnahu, na mtamtetea, mtamnusuru, mtasimama pamoja naye, msiwe dhidi yake. Ikiwa Isa munayemuamini kuwa ni mtume, ikiwa Musa munayeamini kuwa ni mtume, wao wenyewe waliambiwa wasarenda kwa Mtume Muhammad, nyinyi wafuasi munakuwa wagumu. Mboni haya mambo yanatofautiana? Ndio suala lilipo hapo eh? Umefahamu sijui? Ikiwa Musa ameambiwa asalim amri, huyu ndiyo kiongozi. Ikiwa kiongozi anasalim amri, je, raia? Ndio pale ulipokwenda ujumbe wa Nabii Allahi Sulaiman kwa mama Balqis, akawambia askari wake na watu wa baraza lake la mawaziri, inni ursiltu ilayya kitaba, nimepelekewa barua nimeletewa barua. Barua yenyewe innahu min Sulaiman, inatoka kwa Suleiman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hii barua imeanza kwa maneno haya mazito. Barua yenyewe maneno yake yote, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, inasema msifanye jeuri kwangu, nachotaka wote muje mshasalim amri, mshakubali kuingia katika Uislamu. Barua imeishia hapo. Na kwa kuwa Balkisi alikuwa anapenda mushawara, anawambia nimekuiteni msije mkashangaa, wama kuntu qati'an amra hatta tahdhurun au hatta tashhadun, huko nyuma sikuwa ninapitisha maamuzi yoyote isipokuwa mpaka nikuhudhurisheni. Msije mkaona ili zito leo mama limemkwama Ndio anajidai kutuita. Kawaida yangu linapokuja jambo lolote nakuiteni kupata ushauri wenu. Jeshi ndio jeshi. Jeshi hataki kuonesha kwamba wao wako kondemo. Walisema majeshi tu, nahanu ulu quwa, sisi si unajua sisi ni majitu makubwa, ni majitu yenye nguvu, jeshi letu mama unalifahamu. Lakini fandhuri madha taamuri, angalia na wewe, wewe ndio kiongozi, sisi wapiganaji tu, wewe kiongozi unasemaje? Siku zote kiongozi hupewa busara zaidi na Allah subhana. Kiongozi anayesimama kwa ajili ya Allah, anayesimama kwa ajili ya watu wake, Mwenyezi Mungu humuongezea nini? Busara. Pamoja na kwamba yule alikuwa mama, lakini alisema hapana, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme wanapoingia katika nchi wakashinda kivita, wanaiharibu hiyo nchi. Hawa watu wetu watakuwa hawana thamani, wenye kubakwa watabakwa, wenye kufanyiwa manyanyaso watanyanyaswa. Afsaduha, utamaduni wetu watauharibu, mwenye historia zetu watamuharibu. Sawa, lakini hawaishii hapo. Wajaalu aizzata ahliha adhilla, na huwafanya wale waheshimiwa ndio wanaodhalilishwa mwanzo. Wakadhalika yafalun, hivi ndivyo wanavyofanya siku zote. Kwa hivyo Balkisi ameshauriwa, ametaka ushauri, akapokea ushauri, lakini kwa nafasi yake akasema hapana, lazima kwanza nifanye hikma ya kujua mfalme huyu ana nguvu gani, mfalme huyu yuko kwa ajili ya Allah au yuko kwa ajili ya dunia. Sawa, mfalme kwa ajili ya dunia anajulikana tu, na mfalme aliyosimama kwa ajili ya Allah anajulikana. Anayeyasema haya ni Balkis ambaye hamuabudu Allah wakati huo, ni mshirikina, analiabudu jua. Lakini anasema ikiwa huyu mfalme ni wa Allah atajulikana, na ikiwa mfalme huyu ni wa dunia anajulikana. Anajulikanaje? Inni mursilatun ilaihim bihadiya, mimi nitawapelekea zawadi. Watu wa dunia wote wanapenda hapa tu, shafahamu, utamjua tu huyu mtu wa dunia kula, shafahamu. Mursilatun ilaihim bihadiya, alafu ntaangalia madha yarjiu almursalin, wajumbe watarudi na habari gani? Na kweli zilipofika zawadi kwa Suleimani, Suleimani akaambia, mimi mnanilingisha vizawadi vyenu hivi, chukueni vizawadi vyenu mwendeni zenuni, nitakujieni na jeshi huko, la qibala lakum, hamuliwezi. Balkisi ulipokuja ujumbe ule akawaambia, hapa haraka nipelekeni kwa Suleimani, kwa sababu huyu si mtu wa dunia. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hivyo ndio hapa anasema lamma ataitukum min kitabin wa hikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi, nyinyi muwe tayari kumwamini, wala tansurunnahu, na lazima mumlinde, mumnusuru, mumtetee. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema ma ba'atha Allahu nabiyyan min al-anbiya, Mungu hajapatapo kumpeleka mtume katika mitume aliyowapeleka, illa akhadha alaihi almithaqa, isipokuwa alisainiana naye huyo mtume, alifanya naye makubaliano. La in ba'atha Allahu Muhammadan, ikiwa Allah atampeleka Muhammad, wa huwa hayyun, hali ya kuwa huyo mtume mwingine yuko hai, la yu'minanna bihi, lazima amuamini, wala yansurannahu, na vile vile amtetee na kumnusuru.
Wa amarahu, akamuamrisha mtume huyo an yaakhudha almithaqa ala ummatihi, mkataba huu aubebe kwa niaba ya ummati wake. Kwa hivyo Nabii Allahi Musa anaondoka, anawambia kuna mtume anaitwa Muhammad. Akija mtume huyo, mkataba niliyouchukua kwa Allah lazima mimi ni muamini na nimeuchukua mkataba huo kwa niaba yenu. Sawa? Isa hivyo hivyo, na Qur'ani inatuthibitishia idh qala Allah, idh qala Isa ibn Maryama. Sawa? Isa anawaambia watu wake, inni rasulullahi ilaikum wa mubashiran birasulin yaati min ba'di yasmuhu Ahmad. Tayib, qala Allah tabaraka wa taala akasema, aaqaratum, mmekiri hilo, wa akhadhtum ala dhalikum isri, mmechukua juu ya hilo ahadi yangu, mmeushika mkataba huo. Qalu, wakasema aqrarna i'tarafna, tumekiri. Qala, Allah akasema, fashhadu, kuweni mashahidi, wa ana ma'akum, na mimi niko pamoja na nyinyi, minashahidina, katika wanaoshuhudia juu ya hili. Ai ishhadu ala anfusikum, kuweni mashahidi juu ya nafsi zenu, wa atibaikum, na kuweni mashahidi kwa wafuasi wenu, wa ana, na mimi vile vile, minashahidina alaikum, na kuwa shahidi juu lenu, wa alaihim, na ninakuwa shahidi kwa ummati zenu kwamba nitampeleka mtume na lazima mtume huyo afatwe na watu wote. Sawa? Tayib. Faman tawalla, atakayepuuza mkataba huu, kwa kuwa mkataba alianza Mwenyezi Mungu kusainiana na mitume, maana yake anasema ikitokea mtume yoyote, faman tawalla ala tariqi alfardhi, kwa njia ya kukadiria, hakuna mtume atakayepuuza amri ya Allah, lakini kwa kukadiria, si ana nafasi hiyo ya utume, itokee. Faman tawalla, atakayepuuza, baada dhalika, baada ya makubaliano hayo, ai a'radha wa nakatha ahadahu, akapuuza akavunja makubaliano yake na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema faulaika humul fasiqun, hao wasiotekeleza makubaliano hayo, hao watakuwa ni watu mafasiki. Mikataba hii baina ya Mwenyezi Mungu na Allah, Lakini bado Allah anasema kama itatokea fardhan mtume yoyote yule akenda kinyume na makubaliano hayo, mtume huyo atatoka katika sifa ya utume na atakuwa nani? Fasik. Na hilo halikutokea kwa mtume yoyote. Tunakwenda pamoja eh? Faulaika humul fasiqun ay humul kharijuna, wametoka an taati llah, katika taa ya Mwenyezi Mungu. Afa ghaira dina Allahi yabghuna, Allah anasema hivi hawa watu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afa ghaira dina Allah, isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu, afa ghaira dina Allahi, isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu afa ghaira dini Allahi, ndiyo isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu, yabghuna, ndiyo wanaitaka, ndiyo wanaitekeleza, ndiyo wanaifanyia kazi. Yabghuna, alhamzatu lilinkari ataubihi. Ajabu hii, nyie watu gani? Mfumo aliyouleta Allah ambao ndio mfumo rasmi wa kuishi nao mwanadamu, wanadamu hautaki, wanatafuta mfumo mwingine. Si ajabu hii? Afaghaira Allah, isiyokuwa dini ya Allah, yabghuna, watu ndio wanaitaka kuwa dini.
Ai ayabtaghi ahlul kitabi, hivi wanataka Mayahudi na Naswara dinan, wanaitaka dini ghaira alislami, isiyokuwa dini ya Uislamu, alladhi, dini ambayo arsalallahu bihi rusulahu. Uislamu ndiyo dini ambayo Mwenyezi Mungu mitume wote amewapeleka kwa dini hiyo. Kama unavyoona ummati Muhammad hawaswali isipokuwa wawe na udhu, na hata manaswara wakati wa Mtume Isa hawaswali isipokuwa mpaka watie udhu. Kama unavyoona ummati Muhammad hawaswali isipokuwa wanasujudi, basi na watu wa Isa wakati huo wa Isa mwenyewe walikuwa hawaswali isipokuwa wasujudi. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja wengine khalfun adha'u salata wattabau ashahawati, ndio yakaanza kuwekwa mabenchi, ndio wakaanza kuingia na moka, ndio wakaanza kuingia bila ya udhu, wamekuja kuyafanya waliokuja baadaye. Wattabau shahawati fasaufa yalqauna, kwa kuwa wamebadilisha mfumo wa Allah tabaraka wa taala, hawatasalimika na moto wa Jahannam. Maneno haya anapotuzungumza Mwenyezi Mungu kuhusu wana wa Israila, maana yake anatuambia sisi msije mkabadilisha mfumo. Mkibadilisha mfumo itakuwa kama walivyokuwa wana wa Israila, wamelazimika kuingia motoni na nyinyi mtaingia motoni. Tuko pamoja eh? Faman tawalla min ba'di dhalika faulaika humul fasiqun. Afaghaira dini llahi yabghuna, dini isiyokuwa ya Allah watu ndio wanaitaka, au mfumo ambao sio rasmi, mfumo ambao sio wa Allah watu ndio wanautaka uwe mfumo wa maisha yao. Walahu, ili hali kwa Allah tabaraka wa taala, aslama, wamesalim amri. Walahu, ili hali kwa Allah tabaraka wa taala, aslama, wamesalim amri, man fi samawati wa man fil ardhi, wamesalim amri viumbe waliomo katika mbingu na viumbe waliomo katika ardhi, wote wamesalim amri kwa Mwenyezi Mungu. Kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu kuko katika maana mbili. Kuna kusalim amri kwa Allah tawan na kuna kusalim amri kwa Allah karha. Sawa eh? Walahu aslama man fi samawati wal ardi, ay walillahi, na kwa ajili ya Allah istaslama wanqada wa khadaa ahlu samawati wal ardi, wamesalim amri viumbe wote wa ardhini. Tawan, kuna waliosalim amri kwa Allah kwa kutii hasa, wakaona kwamba wao wanastahiki kumnyenyekea na kumtii Allah kwa sababu ndiyo anayestahiki kunyenyekewa. Wakarha, kuna wengine wanamtii Allah kwa kutenzwa nguvu. Mwanadamu au kiumbe yoyote hakuna asiyelala eh? Ile ni twaa ile kwenda kulala, ijapokuwa haina thawabu, lakini hakuna anayeweza kupingana na mazingira hayo, sio? Hakuna mwanadamu asiyekula, sawa eh? Kula sio twaa, kula sio twaa, umefahamu? Kwa hivyo ili upate kula iwe twaa, ule kwa malengo, na kula nipate nguvu niweze kutekeleza ibada, na kula ili niweze kulinda uhai ambao Mwenyezi Mungu amenitaka nisijipeleke katika hilaki. Hapo itakuwa umekula kwa ajili ya twaa.
Lakini kula tu hakuna maana yoyote. Kama anayekula biliani, atakayekula mashelisheli, atakayekula mihogo hawezi kupata thawabu kwa kuwa yule kala biliani, huyu akose thawabu kwa sababu kachemsha mashelisheli. Sawa. Kwa hivyo kula nako ni twaa, lakini kurha, lazima ule. Tuko pamoja eh? Ay taiina wa mukrahina. Qala Qatada, almu'minu mu'min aslama taian, ameingia katika Uislamu kwa twaa. Walkafiru, na kafiri, aslama karihan, anasalimu amri kwa ulazima. Hina la yanfauhu dhalika, pamoja na Uislamu huo wa kuingia kwa kulazimishwa, Uislamu huo hampi thawabu yoyote mbele za Allah. Uislamu wa wanafiki huo Anaingia katika Uislamu kwa kuhifadhi damu yake, na anaingia katika Uislamu kwa kuhifadhi mali yake. Uislamu huu utaweza kumnusuru hapa duniani, lakini akhera haumpi thamani yoyote mbele za Allah subhana. Katika Suratu Nahli subhanahu wa ta'ala anasema, awalam yarau, hivi hawa wasiotaka kumtambua Allah kuwa ndio anastahiki kuabudiwa hawaoni au hawajui? Ila ma khalaqa Allah, kuona na kuvijua vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu, min shay'in, katika vitu mbalimbali, yatafayau dhilaluhu anil yamini washamail, vivuli vake vinakwenda kulia, vinakwenda kushoto. Vile vivuli ukiviona vinakwenda kulia, vinakwenda kushoto. Lile tawi ukiliona limepepea huku, limekwenda huku. Ukiona upepo unakwenda huku. Vyote vile sujadan lillah, vinafanya vile kumsujudia Allah subhana. Mti ukiliona tawi limepelekwa huku na upepo, linatekeleza taa ya Allah. Ukiliona limepelekwa huku na upepo, linatekeleza taa ya Allah subhana. Ndio anavyotuambia awalam yarau, hawa wanadamu ambao wamepewa akili, tuseme hawaoni? Ila ma khalaqa Allah, kuviona alivyoviumba Allah subhana, min shay'in, katika vitu mbalimbali, yatafayau dhilaluhu, huwa vinamili vivuli vyake, anil yamini washamaili, sujadan lillah, vinafanya hivyo kumsujudia Mwenyezi Mungu. Tena wahum dakhirun, usione vinafanya vile kibabe, vinafanya vile vikiwa dhalili, vinatambua kwamba juu yao kuna mfalme aliyowalazimisha lazima wamsujudie. Dakhirina, wanafanya hivyo. Alafu aya zikaendelea, walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi, kwa ajili ya Allah vinamsujudia vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, min dabbatin, toka wanyama wanaotambaa, min dabbatin, toka wanyama, wal malaikatu, malaika, wahum, na viumbe wote hao, la yastakbirun, hawafanyi jeuri. Hawa wanadamu hawaoni tabu. La yastakbiruna yakhafuna rabbahum, iyo miti, hao wanyama, hao malaika, mbingu na ardhi zake vinasujudi, yakhafuna rabbahum, kwa moja tu wanamuogopa Mola wao. Mbingu inamuogopa Mola wake, ardhi inamuogopa Mola wake, jua linamuogopa Mola wake, milima inamuogopa Mola wake, wanyama wanamuogopa Mola wake. Wanafanya hivyo Yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamuogopa Mola wao ambaye yuko juu, anaweza kuwachukulia mamlaka, anaweza kuwachukulia hatua. Hiyo min fawqihim si kwa maana yuko juu mbinguni, yuko juu ya mamlaka dhidi yao. Allah yuko juu ya mamlaka dhidi yetu, tunapaswa tumuogope. Anaweza akatubadilisha wakati wowote ule. Kuna watu walimuasi Allah, aliwabadilisha kima. Allah hakulaumiwa na wala hakupata hasara. Alisema tukunu qiradatan khasiin, kama hamtaki kwenda sambamba na amri zangu kuweni makima. Wakawa makima, wamedhalilika kutoka katika ubinadamu, wakawa na mikia, wanatembea na miguu mine. Kunu qiradatan khasiin. Lakini kuna watu waliacha amri za Allah, Mwenyezi Mungu akawabadilisha wakawa maguruwe. Yale maguruwe hasa unayoyajua, watu wakawa vile wametoka katika ubinadamu wakawa maguruwe. Lakini kuna watu Mtume anatuambia hivi vipanya vidogo vidogo hivi, hii jamii ya vipanya vidogo vidogo vile vile, anasema qaumun min bani Israila, walikwenda kinyume na amri za Allah, Mwenyezi Mungu akawabadilisha vipanya vile. Kwa hivyo vingine vimekufa, vingine ndio hivi vinazaliana. Wale asili yao ni watu wamefika pale kwa sababu ya kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yuko juu yetu, ana mamlaka ya kufanya chochote na hakuna atakayeingia kati kuuliza kwa nini umefanya hivi. Kama wewe ulivyo kuku na kuku wako, unaweza ukaamua lile jogoo la kuchi ndo ulichinje. Nani atakugomba? Nani atakuuliza? Si kuku wako mwenyewe. Ndio maana unaweza ukaona kijana ndio kwanza anatoka Uingereza, anatoka chuo kikuu Uingereza, ndio kwanza amemaliza doctors yake, anakuja anapokewa kwa shangwe, tumepata daktari bingwa kabisa Afrika, labda wako watatu wa mfano wake. Siku ya sherehe ya kumpokea, siku ya pili ndio anakufa yule. Umefahamu? Anakufa. Sisi tusiokuwa na dini tutasema kafanyiwa yule pale katika zile sherehe, kapelekewa dudu yule. Lakini mwenyewe Allah wala hana shaka na wasiwasi ya kusema kwamba huyu sasa hivi dokta, nikimchukua huyu itakuwa tatizo. Sawa sawa tuna wewe uliochinja mbuzi wako, Una uhuru wa kuchinja mbuzi mkoo au kuchinja beberu, nani atakulaumu? Kwa hivyo Allah anazungumza katika aya hizi zilizomo katika Suratun Nahli, anasema walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun. Wanafanya hivyo bila ya kufanya jeuri, yakhafuna rabbahum, kwa ajili ya kumuogopa Mola wao. Waislamu tumuogope Allah, anatisha. Allah ana uwezo wa kila namna, anaweza kutufanya lolote analotaka, na hakuna atakayeingia kati akasema kwa nini umefanya hivi. Sawa? Tayib, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, na viumbe hao wanatekeleza amri walizoamrisha. Ndio aya hii tunayoisoma katika suratu Ali Imran, anatuambia afaghaira dinillahi yabghuna walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilaihi, na kwake Allah tabaraka wa taala yurjauna, viumbe wote watarejeshwa kwake. Elewa, mimi na wewe tuna safari ya kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. La msingi kuhusu safari usiwe na wasiwasi nalo. La msingi unarejeaje, narejeaje kwa Allah subhanahu wa taala. Hilo ndio la msingi la kujiuliza.
Nikakae nyumbani kwangu peke yangu nitafakari, mimi nitarejea kwa Allah, narudije? Na wewe kakae nyumbani kwako, nenda ukajiulize, nitarudi vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na zawadi gani niliyoiandaa? Nimemtii kwa kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala? Kakae nyumbani kwako, na aliye nyumbani akimpata darasa hii, na yeye akae ajiulize, safari ya kwenda kwa Allah haina mashaka, lakini na zawadi gani itakayonivusha salama kufika kwa Allah? Tuko pamoja eh? Inna khaira zadi attaqwa. Mara nyingi ubaiti ule wa Imamu Nawawi huwa tunausoma, inna lillahi ibadan futana nadharu dunya khafu lfitana, sawa, falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipojua dunia si mahala pa kuishi milele na kudumu, jaaluha lujatan, waliifanya dunia kama bahari vile, ili waende ng'ambo ya pili. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakafanya matendo mema katika dunia ndiyo chombo cha kuvukia ng'ambo ya pili. Wakhafifil himla, punguza mizigo, sawa eh? Fa innal bahra amiqun, punguza mizigo, usibebe mizigo mikubwa. Zinaa shusha katika jahazi yako, riba toa katika jahazi yako, usengenyi toa katika jahazi yako, ushirikina toa katika jahazi yako. Khafifil himla, punguza mizigo, punguza mizigo.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.